Ukweli Mchungu na MelodySinzore.
Umezungumza mengi Bwana Panyako, watu wengi wamekusikiliza, lakini sasa mi nataka tuende tu kwa maswali ambayo ni ya, nitasema ya kawaida sana, lakini kwenye kitengo cha ukweli mchungu. Swali langu la kwanza kwako ni kwamba mtoto wako msichana akija leo hii akwambie, "Dadi, mme wangu amenipiga jana usiku," utachukua hatua gani na utampa ushauri upi?
Wajua, mtoto akija asema amechapwa amefanya nini, katika kila jamii kuna utaratibu wa kusuluhisha maneno. Kulingana na jamii zetu, mimi kwanza kama mzazi siwezi naenda huko. Mimi nitamrudisha na matata zake na mandugu zake, waende wakae wasikize shida iko wapi, kwa sababu huwezi kufanya uamuzi labda yeye ndiye amekosea. Waende wakae chini, wajue kila kusikiza pande zote mbili, kisha wanipige simu, dadi, tumefika huku, haya ndio tumepata, alafu niwape ushauri jinsi ya kusuluhisha jambo hilo. Lakini huwezi kuamka tu amepika, asi mimi nachukua fimbo mimi naenda kukutana naye. Huwezi fanya jambo kama hilo.
Okay.
Yeah.
Mbali na Yesu Kristo, ni nani tena ambaye alikufa na akafufuka duniani?
Ninajua mtu alikufa akafufuka, ule alifufuliwa na Yesu Kristo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa kijana mmoja alifariki hapo akafufuliwa na Yesu Kristo. Sijui anaitwa nani, nimesahau jina yake.
Anaitwa Lazaro.
Lazaro, huyo huyo Lazaro.
Haya, swali la mwisho, ni njia ipi ya kifo ambayo unaiogopa sana Bwana Seth Panyako?
Mimi siogopi kifo kwa sababu ukiogopa kifo na wewe ni kiongozi kama mimi, wakati wote unajua unaweza kufa, unaweza pigwa risasi, unaweza fanyiwa chochote. Kwa hivyo mimi siogopi kifo, I'm ready to die anytime. Ukiwa kiongozi kama mimi, kuna wakati mmoja ambapo nilikuwa nimewekwa hali ya hatari kwamba mimi nitapigwa risasi. Na mimi nikaita waandishi wa habari kwa ofisi yangu, nikawatangazia nikiondoka kesho mjue ni fulani. Na nilisema jina siku hiyo. Baadaye tulifanya mkataba na ule aliyotarajia kunipiga risasi, na tukasema kwamba tuache kuchokozana, na nikakubali, na ndio naishi leo. Siku moja unakuwa muoga ili uishi tena.
Okay, asante sana.